Tulikuwa na shida kubwa ya maji kutoka Bubu ni maili 2, tunatembea na ndoo ya maji.
Zaidi ya miaka 10 wananchi wa Serya wilayani Kondoa wamekuwa wakiteseka na huduma ya maji baada ya mradi wa Asante Nyerere kuharibika, lakini hivi sasa wananchi hao wamenufaika na mradi mpya wa maji kutoka Innovation Africa kwa ushirikiano mkubwa wa wakala wa maji safi na usafi wa mazingira vijijini RUWASA wilayani Kondoa mkoani Dodoma. Akitoa taarifa fupi kwa wageni waalikwa na wakazi wa mtaa wa Serya, meneja mradi wa Innovation Africa Daniel Palingo amesema mradi huo katika mtaa wa Serya umegharimu zaidi ya milioni 200 na wanakwenda kutekeleza huduma hiyo katika vijiji vingine wilayani Kondoa.
Mradi huu unahusisha kisima kirefu chenye urefu wa mita 82 chenye uwezo wa kutoa lita 1 kwa sekunde. Pia jengo la pampu na matenki mawili yenye jumla ya lita 10,000, yakiwa yote mawili maana yake jumla ya lita 20,000. Jumla ya vituo 14 vya kutolea huduma ya maji safi na salama, na mtandao huu wa kuunganisha vituo vyote 14 na pale kwenye kisima una jumla ya urefu wa kilomita 7.75, na gharama za utekelezaji wa huu mradi shilingi za Kitanzania milioni 222,824,420. Tumebaini vijiji 25 ambavyo vitapatiwa mradi wa maji safi na salama kwa wilaya ya Kondoa.
Aidha, meneja mradi amesema wamewapatia vijana 10 kijijini hapo mafunzo ya usimamizi na uendeshaji wa mitambo, huku akiwataka wananchi kutumia mradi huo kwa manufaa zaidi.
Kukabidhiana mradi kama leo hii, vijana hao pia wanakuwa wamehitimu mafunzo yao. Huu mradi uwe endelevu, uweze kuishi kizazi hichi na hata vizazi vijavyo.
Kwa upande wake, meneja wa RUWASA wilaya Kondoa ndugu Majidi Mtini amewashukuru wananchi kwa kujitolea nguvu kazi ya kuchimba mitaro na kutoa maeneo kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huo na kuwataka kusimamia sheria zilizoundwa na chombo cha usimamizi wa maji wa mtaa.
Kama sheria yetu namba 5 ya usafi na mazingira inavyoelekeza kuwa ili mradi uendelevu ni lazima kuundwe chombo cha kijamii cha maji na usafi wa mazingira ambavyo tunaviita CBUSO. Chombo hicho ndio kimepewa dhamana ya kusimamia utoaji wa huduma za maji kila siku. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nikujulishe kuwa hapa Serya chombo hicho kimeshaundwa na viongozi wake wameshachaguliwa. Lengo la kuunda chombo hicho kusiwe na kukwama kwenye utoaji wa huduma za maji za kila siku. Hapa pia nawashukuru sana wananchi kwa kukubali kuundwa chombo hicho.
Mgeni rasmi katika hafla hiyo ya kukabidhi mradi wa maji, mbunge wa jimbo la Kondoa Mheshimiwa Ali Juma Makoa amesema ujio wa Innovation Africa umeongeza idadi ya visima vya maji vinavyoendelea kujengwa katika kata ya Serya.
Kwa mradi huu kukamilika leo na kukabidhiwa, ametutua maji ndoo kichwani, hajatutua maji kichwani? Mama Samia oye! Na hapa kwenye mitaa yenu, sio mitaa tu, mpaka matawi ya CCM tumekwisha chimba mitaa kata nzima, tumekwisha chimba maji. Hichi kilichochimbwa na wenzetu hawa ambao wao wamekuwa wepesi zaidi, kwa sababu wakija wanakuja na kesh. Sisi tunaendelea kuangalia bajeti yetu hii, alafu tutaanza kusambaza. Tutaongeza idadi ya matenki na tutakuwa tuna uhakika wa kupata maji masaa 24.
Shukuru sana kwa kutuletea maji, tunashukuru watendaji na wote wafanyakazi wote.
Wazee wangu, wazee wanatoka siku hiyo vibwebwe kwenda kuchimba mtaro, wazee, ili kufanikisha wapate maji, na ya maji yamepatikana.
Kwa mafunzo tuliyopata, mimi naamini atatusaidia, ametusaidia kwa kiwango kikubwa sana, ambao wananchi watarejea kazi nzuri kutoka kwetu sisi, ambao itatokea changamoto yoyote, sisi tupo tayari muda wowote ule.
Kutoka Serya wilayani Kondoa mkoani Dodoma, hii ni OSM TV na mimi ni Elia Baraka.